Mzee, kama nyumba yako hivyo, kwa mujibu wa wataalamu wao, hujui eh?
Na mimi sina nyumba. Mimi nimepanga, sina nyumba. Mimi mpangaji, sina nyumba.
Tafuta basi nyumba sehemu nzuri kaka.
Bei kubwa huko juu mheshimiwa.
Kwani ukikaa Kitunda kuna dhambi gani?
Hatuna kazi ya kwenda kutafuta vyumba vya bei kubwa huko.
Sasa umechagua kipi? Ukae ili uondoke na mafuriko
Mtu anakuja kama wewe ashakuja ameondoka, maisha yanaendelea.
Mheshimiwa,
Shatoa tope imekwisha.
eh?
na kuongeza kidogo.
Bana, bana. Tena huyu chukueni vizuri kabisa kumbukumbu yake. Huyu anatakiwa kuondoka haraka iwezekanavyo. Sababu hao ndio wale wajuaji wanajidai tukitoka hapa wanaanza vijiwe. Yaani mzee wewe tena mimi yani nataka nihakikishe umeshaondoka. Huwezi kuwa mwanaume mwenye nguvu zote hizo bado unalalamika tu. Alafu unazidiwa na mabinti wamepanga kule.
Sijalalamika mheshimiwa. Mimi sijalalamika.
Kaka karibu.
Mimi sijalalamika.
Mimi niko naulizia kuhusu swala la vipimo ambalo lilizungumziwaga kwa muda fulani hapa, alafu mwisho wa siku sikuona kama lilifuatiliwa na likafanyika ile kivile. Kulikuwa na habari za kuhusu mita 60. Kulikuwa na habari za kuhusu mita 60, inamaanisha kutoka katikati ya mto kuja huku Leyani ambapo tunakaa sisi wanga mafuriko. Sasa niko nauliza vipi kuhusu mita 60? Labda wanaanzia katikati ya mto au wanaanzia pembezoni mwa kingo za mto kuja hivi wilayani kwetu?
Kaka sikiliza, tunaanza sasa hivi na nyumba 36 ambazo tayari zimeshatengenezewa utaratibu wake. Ndio maana wenye nyumba wengine wameshafanya nini? Wameshaondoka sababu mambo yao yameshaka. Yaani ndio maana nimesema tuna mambo matatu. Tuna jambo la muda wa sasa, tuna jambo la muda mfupi na la muda mrefu. Sasa tunahangaika sasa hivi wale ambao walipaswa kuondoka, mtu kama huyu wanatakiwa kuondoka ili tutengeneze utaratibu wa huu mfereji kwa muda wa sasa uweze kupitisha nini? Maji. Alafu tujipange kwa mpango wa muda wa kati na muda wa mwisho.
Hapo sawa bwana. Hapo sawa bwana.
Hapo nashukuru.
Hapo sawa sawa.
Sasa kwa sababu haiwezekani watu kwenye maeneo ya mifereji ndio wanajenga majumba, na hilo ndio ni maombeni nyie, na kama tushirikiane basi na nyinyi mwe walinzi. Hizi kero hizi leo hii watu wangeweza wanafanya kazi zao, lakini mpo hapa na hujui leo mvua ikinyesha usiku utalala vipi.
Hapo sawa sawa.
Sawa kiongozi, bado sijamaliza na la mwisho. Kuna X ambazo zimeanzia huku mpaka kule kwetu, na sisi kidogo tuko mbali, japokuwa mafuriko yametukuta tofauti na hizo mita 60 zinazozungumzia, lakini sisi nyumba yetu imepigwa X mtaa wetu hapa. Sasa sijui inakuwaje X?
Kwa nini waliweka X?
Kwa sababu hizo mita, lakini katika vipimo siku tulivyopima 60 kule kwetu tunaona kama haijafika.
Ngoja. Kwa nini waliweka X?
Sasa sijui labda vipimo gani?
Wewe nenda nyanyuka, nenda manispaa, nenda kwa mkuu wa wilaya, watakupa maelezo wewe eneo lako limekaa hivi. Unajua shida yetu moja sisi tulionayo kubwa ni mpaka tupate matatizo.
Lamani.
Kwa mfano sasa hivi angekuja diwani au mbunge hapa au mkuu wa mkoa akaitisha mkutano, hamji. Hamji kabisa. Kila kitu kikiwa sawa, hamuhangaiki. Yakitokea matatizo kama haya wote ndio tunajaa. Kumbe mipango hii tungeipanga hata kipindi cha kiangazi, leo tusingekuwa kwenye madhara. Wananchi tunapenda sana mambo ya kishabiki ya kukutana pahala, kuna zogo, kuna nini, wote utaona wamejikusanya bila hata kuitwa. Hapa kuna mtu amepiga filimbi hapa. Tumejaa wenyewe.
Tumeona mabalaa.
Wengine wanapiga kelele, tunaomba tuje huko. Hakuna taarifa yoyote ya habari iliyotangaza mkuu wa mkoa kesho atakuwa sehemu fulani, hakuna. Tatizo letu hilo ndio kubwa. Wazungu wanasema tunakuwa reactive sio proactive. Tunasubiri mpaka tatizo litokee ndio tunaanza sasa kuhanga. Hey jamani, hapa mfereji ungepita. Wewe nenda manispaa, nenda kwa mkuu wa wilaya, ungeshapewa utaratibu nyumba yako imekaa vipi. Na wangekuelewesha bila malumbano na ungeshajua mpaka dakika hii. Lakini umeona maji yamekuja, umekumbuka na ex yako. Mimi nisingependa tuwe watu wa namna hiyo. Dar es Salaam bana tunaonekana wajanja lakini mzee tumalizie si tu.
Swala la kuchomekea mkuu, nafikiri tuliwahi kupata muda wa kwenda kumwona mbunge katika mazingira haya, lakini ilikuwa ni swala tofauti na mfereji wetu wa Msimbazi.
Ndaba.
Nia na madhumuni ilikuwa mbunge kisha tupa pesa za kuweza kujenga madaraja mawili.
Jamani viroba huku si vimekatazwa jamani.
Subiri kwa tumsikize mzee bwana.
Kama kaka kama yule anaongea huyu unaongea maana yake kiroba tu hicho. Viroba vinanyima watu taratibu bwana.
Endelea mzee, endelea.
Twende baba.
Nia na madhumuni ilikuwa mbunge wetu kisha tuombea mfuko wa fedha kwa ajili ya kujenga madaraja mawili ambayo ilikuwa inasaidia sana akina mama na watu wasiojiweza katika harakati za kwenda haraka, ikiwa ni pamoja na watoto wa shule. Mbunge wetu akatuambia kwamba kisha omba katika mfuko wa kata shilingi wa jimbo shilingi milioni 29, na tayari pesa hiyo ilishatoka toka mwaka juzi kwa ajili ya kujenga madaraja mawili.
Lakini cha kusangaza mpaka kufikia leo, mkuu wa mkoa tumekwisha kuja kwako mara mbili, tukaambiwa haupo, na taarifa yetu tukamfikishia mkuu wa wilaya akasema hamwezi kuruka ngazi. Tukasema tunasubiri ngazi, lakini mpaka leo hatujaona hao waheshimiwa kuja kushughulikia madaraja mawili yako karibu na ofisi ya mkuu wa mwenyekiti wa kata wa jimbo wa mtaa.
Mwenyekiti wa mtaa Wa mtaa. Mzee, nimepita pale na nimeyaona.
Ndio. Sawa.
La kwanza, bajeti ya milioni 27 29 haitoshi kujenga aina ya daraja mnalolitaka.
29.
Daraja mnalolitaka linachukua zaidi ya milioni 70. Wa kwanza walivyofikiria, walifikiria kutengeneza karavati yale ya round yale. Lakini wazo lilopo ni kwamba kuna watu huku na magari wangetaka pia kupita pale na magari yao, badala ya kutengeneza tu karavati kakupitisha maji watu wapite kwa miguu. Ndio ikaja bajeti ya zaidi ya milioni 70 ya kutengeneza hilo moja, ambalo daraja lile litakuwa kama ni daraja lakini sio kwa mfumo wa karavati. Mbunge akaamua kuomba manispaa imsaidie kuongezea kile kiwango kilichokuwa kimefanya nini, kimepelea katika ule mfuko wa maendeleo ya jimbo.
Kimetolewa.
Sambamba na hilo, kumbe tayari kwenye ile milioni 29 kuna makaravati yameshaletwa. Kwa mjadala uliopo ni aina mbili. Moja, kama tunakubali kuwa na makaravati, manake tayari yameshafika, yaunganishwe, maji yapite, watu wapite.
Hayatufai mkuu.
Kama hatukubali kuwa na makaravati, maana yake lazima tuwe na uhakika wa kupata hizo fedha zaidi ya milioni ngapi? 70, ili barabara ifanye nini? Ipitike na magari yapite kwa kupitia huo mfumo wa daraja la boksi. Hiyo ndio picha iliyopo, na manispaa chini ya dasi hapa wanaendelea kujadiliana namna gani ya kuipata hiyo pesa ili waweze kutengeneza huo mfumo.